Karibu Tuzo Online.
Yanga bingwa hata wakinuna, hata wakinuna, Yanga bingwa.
Watu kwanza wameshtuka kuona Mama Khadija Kopa yeye ni Yanga, wakati muda wote unakuwa unajificha ficha vipi. Kwa nini sasa hivi umeamua kujiweka wazi?
Mimi sijifichi, kila mtu watu wengi wananijua kama mimi Yanga.
Lakini hatuoni kwenye peji zako za Instagram nini?
Mimi si mtu wa kuposti posti vitu sana. Mimi si hata mambo yangu mengi kuposti posti sana, si mtu wa kuposti.
Kitu gani ambacho kinakufurahisha sasa hivi ndani ya Young Africans?
Timu nzuri ndio inanifurahisha. Timu nzuri nzuri sana, tofauti na miaka iliyopita.
Mchezaji gani wewe wa Yanga ambaye unamkubali sana?
Mayele, nani Kibwana Shomari, Kibwana Shomari. Wachezaji wengi na wanakubali, mwingine majina yao sijakamata vizuri. Kibwana Shomari, Mayele, nani sijui yule mwingine anatia bleach hapa Mkongo, Juma Shabani, Mudathir.
Juma Shabani.
Nilikuwa na zamani na Faisal alipokuwa Yanga alikuwa namkubali sana. Na goalkeeper, goalkeeper ndo namkubali kweli kweli, rafiki yangu kweli kweli, nampenda sana.
Mdaka Mishale. Djigui Diarra wewe.
Nampenda sana, nampenda sana.
Mayele unapenda anavyocheza ama unapenda aina ya ushangiliaji wake?
Napenda anavyocheza, ushangiliaji sio hoja, magoli ndo muhimu babangu. Kushangilia hata mimi naweza kushangilia kwa design ninayotaka. Magoli ndo muhimu, anavyocheza ndo navyopenda. Wanavyocheza wote takriban timu ya Yanga nzima wanavyocheza nawapenda. Na mmemsahau mtu mmoja, Nabi jamani.
Profesa.
Profesa. Kipenzi chetu.
Watu wengi wanamfananisha sasa hivi kuelekea kwenye dabi. Simba wao wanajisifia Jean Baleke ambaye kashafunga goli 5 katika michezo yake miwili dhidi ya EF. Huku ni kama wanaanza kumbeza Mayele, na kuna wengine wanamfananisha kwa kusema Baleke ni mkali kuliko Mayele.
Na Aziz Ki pia nimemsahau, na Aziz Ki pia nampenda. Baleke ndo mkali kuliko Mayele. Kwa hiyo juzi moja. Wananichekesha. Hivyo kweli uache mbachao kwa msala upitao. Msala wa siku moja mbacha wako ndo kustiri siku zote ukauache. Mayele kila siku ndugu yangu hana siku moja yeye. Yewe Baleke wa hiyo juzi moja. Watupishe yeye.
Wanasema ndo kali yao, na yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi Jumapili mnalala mapema.
Tunasubiri kwa sababu anasema mchezo wa mpira ni bahati nasibu. Tunasubiri, lakini mimi naijua Yanga, ninaiamini na ninawaamini. Mungu atawajalia hata wanapiga makombora yao yasiwafike.
Makombora gani?
Wanajua wenyewe wazima, mara tunaona moto unawashwa uwanjani nini? Usiwafike. Mwenyezi Mungu awajalie wacheze vizuri, tutaona siku hiyo. Sisi hatuna maneno mengi, tunasubiri mchezo tu.
Na wanasema wakijaga kisiwani kule mnawapeleka Zanzibar, mnawapeleka Pemba kule.
Pemba kwani kuna nini? Pemba
Wanasema Yanga wanaendaga kule.
Ni nchi kama nchi nyingine, kwani wao wanapokwenda Dubai? Na wao karibu yao Pemba, Unguja, ni nchi kama nchi nyingine. Kuna tatizo gani?
Wanasema wanaenda kunyunyiza.
Kwani Dar es Salaam kunyunyiza hakuna? Unyunyizaji hamna. Mpaka waende Pemba na huko. Basi wao waende Nigeria.
Wakafuata uchawi wa Nigeria. Mchezaji gani mama unayemuogopa katika mchezo wa Jumapili kwa upande wa Simba?
Simuogopi yoyote.
Chama uogopi?
Simuogopi yoyote kwenye Simba. Wote naona hawafai tu. Siwaogopi. Na mimi si mcheza mpira, ila mimi siogopi Simba kwa Yanga ya sasa. Upo?
Mchezaji gani wa Simba ambaye kwako unaona huyu akija anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga?
Mchezo wa Simba, mimi mchezaji wa Simba ninampenda mimi Manula. Goalkeeper. Ndo nampenda.
Sasa atafua dafu kwa Mdaka Mishale?
Sijui atajijua mwenyewe tena.
Lakini wewe wako Mdaka Mishale.
Wangu mimi Mdaka Mishale.
Watu wa siku ile kumbukumbu kwa itakuwa sawa walivyomwona Bi Zuhura Zuchu Benjamin Mkapa kavaa jezi za timu zote mbili, watu wakashtuka. Sasa huyu namna gani? Amefuata mkumbo kwa mama ama mama Khadija ameweka mikwala nyumbani kwamba wewe bwana usipokuja huku utafuta pa kulala?
Yeye msanii yule, timu zote timu itakayoshinda anashabikia kwa sababu yeye ni msanii, anapendwa, ana wapenzi wake huku na huku, ndio maana akawaunga mkono wote wawili.
Lakini unaweza ukasema na mimi timu fulani, ndio maana Alikiba anasema mimi bwana Yanga. Tunamwona Diamond anatuzumbisha mara Simba mara Yanga, tumuelewi.
Yeye sijui timu gani, anajua mwenyewe ndani ya nafsi yake.
Lakini ukikaa naye pale wakati mnaangalia wewe na Zuchu, inakuwaje?
Mimi na Zuchu hatuangalii mpira, mimi naangalia mpira na wajukuu zangu.
Lakini anakupigia simu, mama tayari huko.
Simba yeye ananiambia bwana Simba tu ishashinda Simba. Yeye anaonekana kama mpenzi wa Simba, lakini anapenda Yanga, yeye anapenda timu inofunga tu, hata hajui ana moja.
Kwa hiyo timu yake goli kiingia
Shinda basi anafurahia. Bwana Yanga sasa hivi iko hivi, Simba sasa hivi iko hivi, yeye ndio yuko hivyo.